Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Simba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch sasa hivi inaonekana kama penzi linataka kurudi hivi, na baada tu ya kuona kaka wa Simba, nazungumzia Romy Jons, kuonekana kuja kucomment katika ukurasa wa Tanasha Donna Oketch. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Tanasha sasa hivi ameonekana kuelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yake ya muziki, lakini sasa hivi inaonekana ni kama Simba naye inaonekana amevutiwa zaidi na Tanasha Donna Oketch. Sasa ni kwamba kuna muonekano ambao ameonekana akiwa nao Tanasha Donna Oketch, lakini pia inaonekana ni mtu ambaye mwenye furaha, lakini pia yupo katika hali ambayo yeye anaitamani kuwa nayo. Anazungumzia hali ya furaha, lakini pia na amani kama zote, lakini pia ameonekana kutojali watu wanazungumza nini. Sasa kitu ambacho kinaonekana kuja kutokea ni kwamba Simba inawezekana akaweza kumfuata kule Lagos, au sio, kule Lagos nchini Nigeria kwa ajili tu ya kuweza kuzungumza naye. Na nikukumbushe tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ameonekana yuko busy kabisa na issue zake za kimuziki, lakini pia sasa hivi anaonekana kumetisha sana, na kiukweli watu wameonekana kupendezeshwa na muonekano huu. Sasa Simba inaonekana ana haha, anafanyaje sasa ili kuweza kumpata Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwa jinsi ambavyo anaonekana Tanasha Donna Oketch sasa anaonekana ni mzuri kuliko hata Zari, au sio? Yani uzuri wake ni zaidi ya Zari. Sasa kitu hicho kinaonekana kumchanganya sana Simba, na ndio maana anatumia akili nyingi sana kuhakikisha kabisa kwamba anamnyaka tena Tanasha Donna Oketch. Sasa mbinu aliyoitumia Diamond ni kuweza kumtuma kakake wa muda mrefu, nazungumzia mtu mzima Romy Jons. Sasa ni kwamba Romy Jons yeye mwenyewe ameonekana kutumia hiyo nafasi kumtafuta Tanasha Donna Oketch. Sasa inaonekana kama anamsifia, na kumsifia huku inaonekana kabisa kwamba hakuna kitu kinahitajika kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. As you know kwamba Tanasha ameweza kumblock Diamond. Amemblock kwa sababu gani? Amemblock kwa sababu alionekana akiwa na Zari. Sasa baada ya kuonekana akiwa na Zari, inaonekana kabisa kwamba Tanasha aliweza kukasirika zaidi, na kwanza alifuta picha zote za Simba za akiwa katika ile Instagram ya Naseeb Junior. Kitu hicho kiliashiria kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba Diamond na Tanasha ndo mwisho ulikuwa tayari ushafika. Sasa baada tu ya kuweza kuonekana katika muonekano huu, inaonekana kabisa kwamba Romy Jons kashamtonya mdogo kwamba bwana huyu dogo bwana sasa hivi ameonekana kupendeza sana, tena amependeza kuliko hata Zari. Sasa tunafanyaje sasa ili kuweza kumkamata tena na kuweza kumrudisha katika himaya yetu kama WCB, na ndio maana akaweza kutumwa Romy Jons. Sasa inasemekana kabisa kwamba Tanasha Donna na Diamond mazungumzo hamna. Kwa hiyo Diamond anamtumia Romy Jons kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye, na inasemekana kabisa kwamba pengine za chini ya kapeti ni kama Romy Jons ndiye anayezungumza kwenye simu na Tanasha Donna Oketch ili aweze kumrudia Simba, kwa sababu hawa ni watu wa karibu wa Diamond ambao wanatumiwa kwa ajili tu ya kuweza kumfanya Tanasha Donna Oketch ambaye kiukweli anaonekana sasa hivi kuhaso kivyake vyake, lakini pia hahitaji sapoti ya aina yoyote ile kutoka kwa Diamond. Sasa issue inayokuja kutokea ni kwamba Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameonekana kukasirishwa na the way Diamond anavyomtreat, na ukizingatia kabisa kwamba kuna damu yake, nazungumzia Naseeb Junior, lakini sasa inaonekana hapati chochote, hapati hela yoyote, lakini pia ameonekana kukasirishwa na Zari ambaye pia inaonekana kupigiwa upatu zaidi yake yeye. Na ukizingatia kabisa kwamba Tanasha naye pia ana majukumu kama alionayo Zari kwa Diamond, lakini Zari mbona anapendelewa sana kuliko yeye. Na nikukumbushe tu Zari tu baada ya kufika Tukaona Tanashadonna Oketch naye pia akaweza kufanya alichokifanya baada ya kumblock Diamond. Kwa baada ya kufika Zari tukaona walikuwa karibu na Diamond, waliweza kwenda sehemu tofauti tofauti, lakini baada ya hapo tukaona Zari aliweza kurudi kule South Africa. Lakini baada ya kurudi kule South ni kwamba Diamond akaja kugundua kabisa kwamba Zari tayari ana mtu mwingine ambaye wako wote pamoja na pia wanaitoka na wanadate kama kawaida. Sasa yeye Diamond kubaki single kiukweli inaonekana kama ni mkosi. Kwa sababu gani? Kwa nini abaki mwenyewe wakati Tanashadonna Oketch yuko alone? Kwa hiyo tunaona ndio maana nguvu zote ameonekana kuzielekezea huku kwa Tanashadonna Oketch, na kiukweli anamhitaji sana kwa sababu tayari Zari ashakinukisha huko tayari Instagram tayari amerudiana na jamaa yake anaenda kwa jina la Dark Stallion, na amerudiana naye tu kwa sababu aliitwa tu kwa sababu ya watoto na vitu kama hivyo, lakini kuhusiana yale mapenzi ya dhati yaliyokuwepo moyoni kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti. Yani jinsi walivyokuwa wanapendana Zari miaka hiyo na Diamond na sasa hivi ni tofauti. Tayari penzi lishaingia vumbi na tayari kila mtu anatafuta sehemu nyingine ambapo anaweza akapumzisha nafsi yake ili aweze kufanya mambo yake mengine. Lakini sasa Diamond Platnumz amegundua hilo kwamba Zari tayari yale mapenzi yake ya kipindi kile tayari yashafariki, na tayari sasa hivi ameamua kutoka na mtu mwingine, na kiukweli itamuia vigumu sana Diamond kumrudia Zari tena kwa sababu ashaonesha yuko na mtu mwingine na kila mtu anajua hivyo kwamba Zari tayari ana mtu mwingine. Kwa hiyo Diamond sasa hivi ana haha kweli kweli ni jinsi gani ambavyo ataweza tena kumteka Tanashadonna Oketch na kuweza kumrudisha katika himaya yake. Lakini inaonekana ni issue ngumu sana kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kama Tanashadonna Oketch amekasirishwa, lakini pia amechukizwa, na pia inaonekana kama amekata tamaa, na mtu akishakata tamaa kama Tanashadonna Oketch kumweka kwenye reli inakuwa ni ngumu sana kwa sababu the way utavokuja kuweza kumtengeneza na kumweka kwenye reli na kumweka katika ile issue ambayo inamfanya yeye pia aonekane ni mtu ambaye yuko vizuri. Pengine inaonekana kabisa kwamba Simba kama Simba inaonekana kabisa kwamba anatumia nguvu tofauti, lakini pia ameonekana kuwatumia watu karibu. Pengine hata Uncle Shamte naye pia inawezekana akawa ametumwa kwa ajili ya kuweza kuongea na Tanashadonna Oketch ili aelewe kabisa kwamba Diamond anampenda. Sasa itakuwaje? Na sasa hivi Tanasha ameonekana kuelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zake za kimuziki, huku akionekana akiwa na furaha. Unajua hakuna kitu kibaya kama ex wako aonekane na furaha, na kuja kumrudisha tena inakuwa ni mtihani. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.